Ndugu zangu wapendwa, tunaishi katika wakati wa mwisho. Tunajua sote ya kwamba wakati umeisha. Hivi tunavyoishi, tunaamini sote ya kwamba Bwana anaweza akaje kutoa kanisa leo au kesho. At any time unyakuo unaweza ukafanyike. Kanisa linaweza likaondoke saa yoyote, dakika yoyote. Yani, we don't know what is going to happen tomorrow, kwa sababu muda tunaoishi yani ni muda wa mwisho kabisa ambao jambo lolote linaweza likatokee. Yani hata leo hii, hata kesho, hata wiki kesho, Yesu anaweza akaja akalitoe kanisa. Yani muda umeisha, no more time. Yani tunataka dunia ielewe hili, tunataka wanadamu wenzetu waelewe hili, mjue ya kwamba muda umeisha. Yesu anataka kuja kutoa kanisa. Tengeneza mambo yako, jiandae vizuri, jiweke vizuri na Mungu, jiweke vizuri na majirani. Bwana kila kukicha anaendelea kututhibitishia hilo na akitusisitizia kwamba jamani, ambieni wanadamu ya kwamba muda umekwisha, nataka kuja kutoa kanisa, watu hawapo tayari. Ninasikitika kuona wengi watabaki, lakini unajua shida ni nini? Watu hawasikii. Huzuni tulio nao ni huu kwamba Bwana atakuja na wengi wanaoingia makanisani watajikuta wako kuzimu. Yaani kila mara nikikaa chini nikiwaza kuhusu hili, ninasikia ni ubiri ubiri tu, nikiona jinsi gani watu wanavyopofushwa katika makanisa ya uongo, nikiona jinsi gani watu wazuri walio na juhudi ya kutaka kumtumikia Mungu lakini wanapofushwa katika imani za uongo na wala hawajui. My God, my Lord. Ndugu zangu, narudilia, anasema hivi: usipokubali njia ya Mungu aliyoandaa wakati huu utaangamia. Usipoikubali hiyo utaangamia. Na njia ya Mungu aliyoiandaa kwa wakati huo ili kwamba uokolewe ni neno lake. Mara nyingi mwanadamu anakataa njia ya Mungu ambayo Mungu amemtengenezea, kwamba jamani, nimekutengenezea njia wewe mwanadamu ili kwamba uokolewe, tembea katika njia hii. Lakini most of the time mwanadamu anakataa njia ambayo Mungu amemtengenezea na anataka atengeneze njia yake yeye kama yeye. Sasa pale unapokataa njia ya Mungu na unaanza kutengeneza njia yako, hapo ndo kuna mwanzo wa tatizo. Yaani mwanzo wa tatizo unaanzia hapo pale unapoanza kukataa njia ya Mungu. Yaani Mungu anakutengenezea njia ili kwamba upone, lakini wewe unaikataa. Sasa unapokataa njia ya Mungu, my bro, my brother, my friend, hapo ndo matatizo yanaanza katika maisha yako. Ili neno ambalo tunalisoma watu wengi sana wanalisikia, lakini watu hawaliamini. Na ndo kile kile ambacho Bwana alisema katika kitabu cha Nuhu. Mungu anatengenezea wewe njia. Njia ya Mungu mara nyingi inaonekana kama ukichaa hivi mbele za watu, lakini njia ya Mungu ndo sahihi kwa wewe kuokoka, kwa wewe kuokolewa. Ukikataa njia ya Mungu aliyokutengenezea ili uokolewe, na ukijaribu kutengeneza njia zako, mwisho wako ni mauti. Nuhu alikuwa mfugaji. Nuhu anarudi kutoka nyumbani kwake na akaambia mke wake, akakuta mke wake yuko pale nyumbani, anatoka kazini. Nuhu anafika nyumbani. Usikie jinsi gani watu wanaofuata njia za Mungu. Na hapa ndo utaelewa kumbe kutumikia Mungu kazi ni kazi. Hebu wazia, Nuhu anatoka kazini kwake. Nuhu alikuwa mfugaji, anafika nyumbani kwake, anakuta mke wake na watoto, na anaambia mke wake, "L'Éternel m'a parlé aujourd'hui et il m'a dit d'aller construire une grande arche." Nuhu tu anakuta mke wake tu, anaambia mke wake, Mungu ameongea na mimi leo na ameniambia niende nijenge safina. Eh bien, a-t-il dit, Noé, comment pourrais-tu construire une arche? Tu es un fermier. Comment pourrais-tu construire une arche? Yawezekana mke wa Nuhu aliambia Nuhu, sasa mume wangu Nuhu, utajengaje safina? Wewe ni mfugaji, wewe ni mlimaji, Alafu unasema utajenga safina. Utalijengaje hilo safina? Naamini Nuhu atakuwa tu alijibu mke wake, Dieu a dit qu'il va pleuvoir et que le monde entier sera inondé et tout le monde sera noyé. Il m'a dit que je suis sa parole, je vais y échapper. Nuhu huyu anajibu mke kwamba Mungu aliniambia kutanyesha mvua na dunia mzima itajaa maji na watu wote watazama majini. Aliniambia ya kwamba nikifuata neno lake tutakwepa katika tatizo hilo. Je vous assure, c'est de cette manière que nous échappons toujours. C'est en suivant le programme de Dieu. C'est la seule façon dont nous pouvons le faire. Eti hiyo ndo njia pekee ya kukwepa gharika inayokuja, ndo njia pekee ya kukwepa matatizo yanayokuja, ndo njia pekee ya kukwepa kutokwenda motoni, ni kufuata programu za Mungu. Sababu Mungu hafanyi kitu bila Mungu. Ni Mungu mwenyewe anajaa programu na anatembeza mambo kulingana na programu zake. Sasa sikiliza hapa, tuendelee kidogo na ndugu yetu Nuhu. Je peux voir Noé là dehors construire d'arrache-pied cette arche, plaça au milieu d'un grand terrain sec. Nuhu labda alisimama na akaanza kujenga safina. Nuhu anajenga safina kulingana na instructions alizopewa na Mungu, na anaijenga katika ardhi kavu ambayo hakuna mvua, lakini Nuhu anang'ang'ana kuendelea kuijenga na mvua ilikuwa bado haijawahi kunyesha kabla tangu Mungu aumbe dunia mpaka wakati wa Nuhu, mvua ilikuwa bado haijawahi kunyesha. Uone jinsi gani ilivyo ngumu kufuata njia za Mungu. Amen. Nuhu akaendelea kujenga safina tena kwa haraka sana. Sasa ona jinsi gani jambo hilo linaonekana kama ukichaa. Yaani wewe unajenga safina ukiambia watu ya kwamba mvua itanyesha, na mvua yenyewe watu wenyewe hawajui mvua ni nini, na mvua yenyewe haijawahi kunyesha. Yawezekana kuna watu ambao walipita pale ambapo Nuhu alikuwa, wanamuuliza mzee, unafanya nini hapa? Uone jinsi gani ilivyo ngumu kufata njia za Mungu ambazo Mungu ameandaa kwa ajili ya wokovu wako. Nuhu anajibia watu, niko hapa ninajenga safina kulingana na jinsi Mungu alivyoniambia ya kwamba kutanyesha mvua, na hii mvua itaharibu watu na hii mvua itaua watu. Watu wanamuonyesha mzee, mvua ndo nini? Anajibu, bo, mvua manake kuna maji yatashuka kutoka mbinguni na yale maji yakifika hapa yatajaa dunia mzima na watu wanasema huyu mzee ana matatizo ya afya ya kiakili. Huyu mzee amefanya nini? Amechanganyikiwa. Yaani daima ni hivyo jinsi ilivyo. Wanadamu kukubali njia za Mungu ambazo Mungu ameandaa kwa ajili ya wokovu wao daima ni vigumu sana sana sana. Je peux entendre les gens qui rentrent chez eux en revenant du travail l'après-midi là, dans la ville dure, dit, croyez-vous à cette histoire de pluie qu'elle raconte là-bas? Que pensez-vous de ce vieux fanatique? Eh bien, c'est le type de plus fou que vous ayez jamais vu, n'est-ce pas? Il est là, construire d'arche-pied, une arche racontant que l'eau va tomber du ciel. Eh bien, cet homme, c'est un fou. Eti Nuhu, watu walikuwa wanazungumza pale mjini. E bana, ona yule mzee. Wakati Nuhu anaendelea kujenga safina yake, watu walikuwa wanazungumza, ona yule mzee, yule mzee ana kichaa na nini? Ambalo ni jambo kabisa, hata na wewe kama ungekuwa wakati ule ungesema yule mzee ana kichaa. Kwa nini? Kwa sababu mvua yenyewe hatufahamu mvua ni nini. Alafu huyu mzee anang'ang'ana kuendelea kujenga kitu kinaitwa safina, eti amekutana na Mungu. Hapa ndo utaona uzito wa kutembea katika mapenzi ya Bwana. Sababu wakati mwingine Mungu anakuambia ufanye mambo ambayo ndugu zako hawataelewa, baba yako hataelewa, mke wako hataelewa, mchungaji wako hataelewa, marafiki zako hawataelewa, lakini Mungu anakuinsist, anakuambia fanya hiki, na mwenyewe unaona kabisa, hata wewe mwenyewe uelewi. Unajiuliza sasa, Mungu unaniambia nifanye hiki, ndo maana yake nini? So hata mwenyewe huelewi, lakini Mungu anakuinsist fanya hiki. Ndio ile ambalo Nuhu alipitia hapo. Nuhu mwenyewe haelewi, lakini Mungu anamwambia fanya hivi. Watu wanamcheka Nuhu, lakini Nuhu anajua mimi nilikutana na Mungu na Mungu ndiye aliyeniambia nijenge hii safina kwamba mvua itanyesha. Na hiyo ndio ilikuwa njia pekee ya hao watu wote kuokoka.
Lakini walicheka Nuhu na kuita Nuhu ana kichaa. Na ndivyo ilivyo leo. Wale ambao wana ujumbe wa kweli kwa ajili ya watu waokoke kwa hili janga ambalo linakuja kesho, wanaonekana kama vile wana kichaa. Watu wanatudharau. Wengine wanaona kama vile tumekosa kazi ya kufanya. Wengine wanaona kama vile tunachanganyikiwa. Na sisi huku Mungu anaendelea kutuambia, jamani, onyeni hawa watu, waambie watoke katika hizo njia mbaya, waambie watoke katika hayo makanisa maovu, waambie wanikubali, waambie waamini hili neno mnalolihubiri. Dunia inataka kufa, nataka kuja kunyakua kanisa. Sisi tunajiuliza, lakini Mungu, tuhubiri hawa watu hawa ambao ni mabilionea, ambao wana hela zao, ambao wana ma private jet, tuwaambie eti watoke katika hayo makanisa watusikilize sisi ambao hatuna chochote. Itawezekana mzee? Na Mungu, sisi tunauliza Mungu, Mungu, hii itawezekanaje kabisa kwamba hawa watu waamini hili neno ambalo tunalihubiri? Tunapowatazama wao ni kama vile wameridhika kule waliko. Do you see that? Ni kama vile wana miracle, wana pesa, wana majengo mazuri, makanisa mazuri, wanavaa vizuri, wanakula vizuri. Sasa hivi Mungu unatuambia tuhubiri. Kwanza hata mahubiri yenyewe kawatayasikia. Yani God keep on insisting. Preach again. Ambia hao watu dunia inataka kufa, waambie watoke katika huo upotovu, wakubali ili neno ambalo mnahubiri, watoke miongoni mwao. Na huko hawa watu wenyewe ambao tunatumwa tuwahubirie wanatuona sisi kama vichaa. Yani wana hey, ajabu sana hii. Hatujui tufanye nini. Wao wanatuona sisi kama vile tumechanganyikiwa, kama vile sisi hatuna akili, yani kama vile tunatafuta kiki vile, kama vile tunatafuta viewers. Kumbe huko nyuma sisi pia tuna pressure. Tuna pressure ya Mungu anatuambia waambieni hao watu, tell them watoke katika hayo makanisa, waambie tena. Unasema Mungu, nimeshahubiri hayo mambo karibia mara 5, amna, nenda tena on social media, waambie tena watoke miongoni mwao, nataka kuja kutoa kanisa. Sema sasa Mungu, mbona tunawaambia hawasikii? Wewe waambie tena. Yani ile ile challenge aliyopitia Nuhu ndio ile ile challenge ambao watumishi wa Mungu wa kweli wanapitia leo. Watumishi wote wa Mungu wa kweli leo wanaonekana kama vichaa, wanaonekana kama hawana akili, wanaonekana kama vile wanatafuta hela, kama wanatafuta kiki, kama wamekosa kazi ya kufanya. Jamani, let me tell you, si kwamba eti tunatafuta kiki, but there is a pressure behind us. Mungu anatuweka moto. Mungu ana insist, anasema tuwaambie watu wake kwamba dunia imekwisha, anataka kuja kutoa kanisa. Mtoke katika huo upotovu, mtoke katika hayo makanisa maovu, mtoke katika hayo mambo, muokoke, mrudi, muamini hili neno la kweli. Yani God is telling us to tell you, lakini ni vigumu nyinyi kutuelewa. Vile vile, yani nilipokuwa nasoma historia ya Nuhu nasema vile vile, oh, na wengine wanaenda mahali huko, wanaenda wanasema hao wanatafuta kiki. Wengine wanatukana hao ni vichaa, hao watu wa utakatifu, hao walokole hao ni vichaa. Ndugu zangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu ndiye amezungumza na sisi, na Mungu ametufunulia njia pekee ya nyinyi kukwepa hukumu inayokuja ni kumwamini yeye, ni kuamini neno hili ambalo tunawahubiri. Ni vile vile tu kama gisi Yesu pia walivyomkataa, ndivyo gisi walivyomkataa Nuhu, na vile vile ilivyokuwa nyakati za Yesu, nyakati za Nuhu, nyakati za Lutu, ndivyo ilivyo leo tena. Ndugu zangu, kuna program ambayo Mungu ameweka ili wewe uweze kuokolewa, na ndo hii ambayo tunakuhubiri leo. Okoka toka katika makanisa maovu, amini Yesu Kristu kama Bwana na Mwokozi wako. Kwa nini tunawaambia hivi? Ni kwa sababu hapo mbeleni kuna kitu kinakuja kinaitwa unyakuo, na baada ya huo unyakuo kuna kitu kibaya zaidi kinakuja, ni ziki kuu. Na ukibaki katika kunyakuo, usiponyakuliwa, ukibaki duniani utapata mateso mengi, taabu ni nyingi sana ambayo hutoweza kuvumilia. Kwa hiyo njia pekee sasa ili usipitie katika hizo tabu ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, kuamini neno hili ambalo tunawahubiri. Yaani hii ndo njia pekee ambayo Bwana ametengeneza ili uokolewe.
Tunahubiri haya yote, lakini watu wanatuona ni vichaa. Yani we try to speak to the world kwamba Mungu ametufunulia hayo. Hatuyaongei kwa akili zetu, hatuyaongei kwa mawazo yetu wenyewe. Ni Mungu ametufunulia kwamba mtoke katika hayo makanisa, kwamba mkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, muokoke, muokolewe, sababu Bwana anataka kuja kutoa kanisa. Dunia imeisha, tuko siku za mwisho. Tutafanya mpaka video 1000 ngapi ili msikie? Wanadamu hawasikii. Baba, tumefanya kazi, tunahubiri kila kukicha, lakini wanadamu hawasikii. Ndugu zangu, kama watu wa wakati wa Nuhu hawakuweza kujiokoa, huenda watu walichekea Nuhu, Nuhu akaendelea kujenga safina. Nuhu hakujali kuchekwa na watu, sababu Nuhu alijua ya kwamba kuna yule ambaye amenituma nifanye hii kazi. Haijalishi watu walicheka Nuhu, alimwambia mzee una kichaa, lakini Nuhu alijua hapana, mimi sina kichaa. Mimi nimekutana na Yesu, nimekutana na Mungu, ndio ameniambia kwamba mvua itanyesha. Haijalishi watu wanamwambia sasa, mzee, hiyo mvua ndo kitu gani, itanyeshaje? Anasema mimi sijui itanyeshaje, lakini mimi nimekutana na yeye, na yeye ndo ameniambia ya kwamba nijenge safina, mvua itanyesha. Kwa hiyo mimi siwezi acha kujenga sababu mnanicheka, mimi nitajenga. Na sisi pia ndo hivyo hivyo, hatutaacha kuhubiri kwa sababu mnatucheka, sababu mnatuita tuko vichaa, sababu mnatuita hatuna akili, sababu mnatuita tumechanganyikiwa. We will keep moving forward. The only message is to tell you, tokeni kati yao enyi watu wangu, msishiriki dhambi zao. Hukumu ya Bwana inakaribia. Dunia mzima, kuna maono fulani ambayo Bwana amenionyesha. Dunia mzima imetanda na hukumu ya Bwana. Yaani hivi tunaishi katika dunia ambayo ni tofauti sana. The whole world, dunia mzima imefunikwa na hukumu ya Bwana. Yaani kuna kitu kama vile kinaweza kikashuke saa ni saa, siku ni siku, and poop, mambo yanaharibika. And that can happen any time from now. So kwa nini watu hawataki kuokoka? Haya. Hey! Yaani mpaka unajiuliza maswali unashindwa kupata jibu. Ndugu zangu, hii dunia tunayoishi ndani leo, kama Mungu asipokuja kuihukumu hii, yani Mungu ataomba msamaha watu wa Sodoma na Gomora. Yani Mungu ataomba msamaha watu wa wakati wa Nuhu. Sababu kitu kinachovuta hasira ya Mungu ni dhambi za wanadamu. Na yote yaliyofanyika wakati wa Sodoma na Gomora ndio yanafanyika leo na zaidi. Yote yaliyofanyika wakati wa Nuhu ndio yanafanyika leo na zaidi. Kwa hiyo kama Mungu asipohukumu hiki kizazi, ina maana Mungu atamsha watu wa Sodoma awaombe msamaha. Mungu atamsha watu wa wakati wa Lutu awaombe msamaha. Na Mungu hawezi omba msamaha. Ina maana hiki kizazi hakitapita. Something will happen. Kwa haya ambayo tunayoyaona leo, usagaji umeingia mpaka miongoni mwa waimbaji wa kwaya. Usagaji umeingia mpaka kuhalalishwa katika baadhi ya miji hapa duniani. Dunia imeharibika kupita kiasi. Kila kona ni dhambi na kuasi na uzinzi. Watu mpaka unajiuliza tutakimbilia wapi katika hii dunia? Tutaenda wapi? Na Mungu anatuonyesha njia, tunaleta njia kwa watu. Jamani, njia ndo hii, mpitie hapa ili mpone. Lakini watu wanakataa. Mpaka unajiuliza maswali, hawa wanadamu kweli? Watu wanakufa na wanayoyajua. Oh. Lakini kitu kizuri nilipenda Nuhu. Nuhu hakuchoka kuendelea kutengeneza safina. Ijalishi watu walikuwa wanamtesa. Wenda anawazia Nuhu anaendelea kutengeneza safina kwenye jua na ardhi yenye kukauka, na watu wanamuuliza, mzee, wewe una matatizo ya akili? Anamwambia hapana, mimi sina matatizo ya akili, mimi niko vizuri kabisa, na ninalolifanya ni Mungu ndiye ameniambia. Nuhu alihubiri muda wa miaka 120. Anaambia watu, jamani, okokeni, njoni tuingie katika safina, kuna mvua itanyesha. Watu wakakataa. Njoni tuingie katika safina, kuna mvua itanyesha. Watu wakakataa. Lakini kitu kizuri ni hiki ambacho tunapaswa tukumbuke. Ule wakati wa Nuhu, kulikuwa kama vile hali fulani ya hoga hoga, watu kama vile wanatarajia kuna kitu kitatokea. Na ndio hali ilivyo leo. Ona leo watu wote wako katika hali ya wasiwasi, kama vile something will happen.
Kama vile Russia itabomoa, kama vile nini. Yani sasa hii wasiwasi tulio nayo leo hii ndo wasiwasi pia iliyokuwa katika nyakati za Nuhu. We only have one message, ndugu zangu. Yesu anakaribia kuja kutoa kanisa. Toka katika maisha ya dhambi. Usiposikia huu ujumbe, usipotii haya maneno, utakufa na kifo chako kitakuwa kibaya. Kwa hiyo Nuhu akajenga safina, akamaliza kujenga safina. Nuhu alipomaliza kujenga safina, alirudi tena kuendelea kuhubiri. Anaambia watu, jamani njoni, jamani okokeni, jamani dunia inataka isha, mvua itanyesha, tuingie ndani ya safina. Watu wanamwambia mzee, umechanganyikiwa akili, hakunaga mvua huku. Da, hapa ndio unaelewa kuhubiri wanadamu ni kazi ngumu sana. Yaani kuhubiri wanadamu ni kazi ngumu sana. Kama Nuhu alihubiri miaka 120 na akaishia tu kwa watoto wake na wakwe zake na mke wake, miaka 120 mzee anahubiri katika dunia, na safina iko pale, iko wazi, na anaambia watu njoni muingie ndani ya safina. Miaka 120 na safina iko pale, na hakupata hata huyu. Aliambulia tu mke wake na watoto wake na wake, yani familia yake tu. Sembuse sisi. Ina maana tutahubiri mpaka koo zinachakaa, na ukipata sana ni wawili au watatu tu. Hawa wengi wengi hao walio kwenye mitandao ambao wanasikiliza, ambao wana comment comment, wengi tu, wengi wengi ni kuja tu kuangalia mabaya yako wapi. Wengi tu ni anakosa cha kufanya, anaingia hapo anaangalia, ila ambao wameokoka kabisa kabisa ni wachache sana, wachache sana, wachache sana. Sasa hapa unaposoma hadithi ya Nuhu, njoo unakubali kweli kuhubiri wanadamu na kumfanya mwanadamu ageuke, aache utu wake wa kale, aamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi kweli kweli. Hiyo sio kazi rahisi. Angalia hata Lutu alihubiri Sodoma, aliambulia tu yeye na watoto wake, hata mke wake hakuamini. Na ndio mke wa nani? Wa Lutu, mhubiri. Sembuse sisi. Yaani kila saa ukikaa chini unawazia ili, unajiuliza hata hao tulionao kanisani kama wameokoka kabisa. Hii ghasia ambayo inayokuja, hawa watu wataikwepa kabisa. Ukikaa unawazia ili, unaangalia hata kwenye mitandao. Hawa watu ambao wananiangalia hawa kwenye hii mitandao, watu 1000 viewers wameokoka kabisa. Watu 500 hawa wameokoka kabisa. Je, hii kazi tunayoifanya inawagusa kabisa katika nafsi zao? Hawa watu huko wanakoishi ambako hakuna mchungaji, hakuna yoyote, wanaacha dhambi kabisa hawa? Au ni viewers tu wanakosa kazi ya kufanya, wanapitia pitia hapa tu wanaangalia angalia? Hii kazi tunayoifanya, je, ina impact kweli katika maisha yao? Au tunafanya kazi bure? Kama Lutu alihubiri miaka 120 na hakupata hata mmoja isipokuwa mke wake na watoto wake. Kama nani Nuhu huyo, Na kama Lutu naye alihubiri miaka hakupata hata mmoja, sembuse sisi wa kwenye mitandao. Hivi kweli huko watu wanaokoka, wanaotusikiliza Tanzania, wanaotusikiliza Kenya, wanaotusikiliza Marekani, Australia, Congo, Burundi, Rwanda, Saudi Arabia, Malawi, hawa watu wanaotusikiliza huko kweli wanasikia na wanaokoka? Au wanasikia sikia tu, hawaoni uzito na ukubwa wa haya ambayo Mungu anaweka pressure nyuma yetu ili tuwaambie? Yaani ukiwaza hilo mpaka unashindwa uhubiri sasa nini tena? Ni kama vile watu wameingizwa vitu masikioni mwao ili wasisikie neno. Lakini baada ya kumaliza kujenga safina, Nuhu tena alitoka akaendelea kuhubiri. Come on guys. Nuhu akahubiri, akahubiri, jamani twende, mvua itanyesha, tuingie ndani ya safina. Jamani tuingie ndani ya safina, kuna mvua inakuja, kuna mvua inakuja. Na kulikuwa na wahubiri wengine ambao wanapinga mahubiri ya Lutu. Wanaambia watu acheni ule mzee, ule mzee ana kichaa.
Yule nilikuwa nikisoma comment moja za mtumishi mmoja leo ambaye amepost video. Watu wana comment pale wanasema wewe una kichaa wewe, rudi shule. Yaani mtu anajitahidi kuhubiri Yesu. Mtu anajitoa jasho. Mungu anamweka pressure nyuma yake. Nenda ukaambie hawa watu waache maisha ya dhambi. Ambia hawa watu waache uzinzi. Ambia hawa watu waache ulaghai. Ambia hawa watu waache kusagana. Ambia hawa watu waache mapenzi ya jinsia moja. Ambia hawa watu wanitii mimi Mungu. Ambia hawa watu waokoke. Ambia watu wakubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Mimi nakuja kwa jasho lote hilo. Nakuja kukuhubiri na kuambia Mungu amesema acha hayo maisha. Acha maisha ya dhambi. Acha maisha ya dhambi. Acha maisha ya uzinzi. Acha kunywa pombe. Acha kuvuta sigara. Acha kubeti. Acha kucheza michezo ya bahati nasibu. Acha kucheza karata. Okoka, achana na mambo ya mpira. Kubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Acha maisha maovu. Dunia inataka kufa. Yesu anataka kuja kutoa kanisa. Yaani nahubiri natoka jasho. Alafu wewe pale chini unakuja una comment. Tuliza pressure wewe. Da! Yaani unasikia hawa watu hawana huruma kabisa. Kuna sermon moja mimi nimehubiri pale kanisani. Nilikuwa naonya mabinti kuhusu kuvaa viatu vya visingino virefu. Nasema mabinti, acheni kuvaa viatu vya visingino virefu. Hivi ni viatu vya wamalaya. Hivyo sio viatu vya Wakristo. Hivi ni viatu vibaya. Roho Mtakatifu anatuambia tuwaambie muache, msivae viatu vya visingino virefu. Acheni. Alafu mtu mmoja anakuja na comment anasema hiyo bangi mnayovuta eti acheni kuvuta bangi. Aya! Unasoma comment unasema jamani, yaani mimi nahubiri ambayo Roho Mtakatifu ameniambia, unaniambia niache kuvuta bangi. Da, hii dunia ni ngumu sana. Yaani nimekuja kugundua kweli kuhubiri mwanadamu mpaka ageuke kweli kweli awe Mkristo sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Ni kazi ngumu sana. Hata kama umetumwa na Mungu. Yaani mpaka mwanadamu aje ageuke, aache maisha yake ya dhambi, aokoke, afate Yesu. Mwanadamu huyu mwanadamu. Bwana we, utatoka jasho. Ndio maana nikajiuliza kama walimkana Yesu mwenyewe wakampiga mpaka majiwe, sembuse sisi. Lakini hata hivyo tunaendelea kupewa moyo na Nuhu. Kila wakati tukisoma historia ya Nuhu inaendelea kutupa moyo fulani ya kwamba no, we must keep moving forward. Nuhu ndo baba yetu huyu. Alihubiri zaidi ya miaka 100 na akaambulia tu mke wake na watoto wake. Mke wake na wakwe zake, full stop. Sasa kama Nuhu aliambulia mke wake na wakwe zake, sembuse sisi. Na hizi we will keep moving forward. Kama pia tutaambulia watoto wetu na wakwe zetu, haya. Lakini kwanza tutaendelea kuhubiri. Nuhu mpaka akamaliza kujenga safina. Nuhu alipomaliza kujenga safina akaingia ndani ya safina. Na Nuhu alipoingia ndani ya safina hivyo, anaingia ndani ya safina na anaendelea kuhubiri. Yawezekana kuna watu wengine walikuja, sababu ndugu Branham anasema hivi, eti Mungu alimuonyesha picha yote jinsi Nuhu alivyojenga safina. Na eti kulikuwa aliona yeye katika maono wakati Nuhu alipomaliza kujenga safina, selata mlango wazi, eti kuna watu wengi walikuja wakaingia kwenda kumcheka Nuhu ndani ya safina. Wanamwambia mzee, hakuna mvua, toka huko wewe utakufa. Na tena wanatoka nje wanaendelea. Wanakuja wanapitia pale, wanaingia ndani ya safina, wanamcheka Nuhu na watoto wake, tena wanatoka nje wanaendelea na maisha yao. Mpaka mle ndani ya safina, mke wa Nuhu na watoto wake walikuwa wanaanza muuliza, lakini baba, haugonjwi kichwa wewe kabisa? Hauna matatizo ya akili? Hivi tumeshaingia humu ndani ni zaidi ya wiki na mvua yenyewe haijanyesha na bado tunang'ang'ana kwamba mvua itanyesha, lakini mzee, kweli mvua itanyesha kweli? Nuhu anawaambia watoto wangu, Mungu aliongea na mimi. Amen, amen. Mungu alizungumza na mimi, mvua itanyesha. Kwa hiyo nyinyi msiwe na wasi, sisi tukae tu. Unaona jinsi gani ilivyo ngumu kufuata njia za Bwana. Nuhu akakaa. Baada ya wiki, lakini sasa cha ajabu, nyama walisikia sauti ya Bwana. Nyama wakakubali kuokoka, nyama wakakubali kuingia, lakini mwanadamu akakataa. Nyama wakakubali, lakini mwanadamu akakataa.
Hapo ndio unaelewa mwanadamu ni kiumbe wa aina gani. Na baada ya wiki mlango ukajifunga. Bwana we, mlango ulipojifunga kulishuka mvua ya ajabu sana, na wale watu wote wakajuta, wakakumbuka Nuhu, tungejua tungemfuata Nuhu. Na hiyo ndio itatukia hivi katika siku chache zinazokuja. Watu watajuta, watasema tungejua tungefuata wale wa jamaa walivyokuwa wakituhubiri. Yaani hili neno hili litakuja kuwa adimu. Mimi naamini tu baada ya muda mchache Bwana atatuambia ale stop mambo ya social media. Hivi sasa nataka kuja kutoa kanisa. Yaani watu wakiona tu kwamba hatupost tena hizi video hizi kwenye hizi social media, wajue ya kwamba basi kuisha maneno. Sababu kwa pressure tulionayo mgongoni ni kama vile Yesu anaweza kaje saa ni saa, dakika ni dakika. We are under pressure. Yaani tuko chini ya pressure kali mno. Unyakuo unakaribia. Yesu anataka kuja kutoa kanisa, lakini watu hawatuelewi. Tunaambia watu jamani, hamkeni, tokeni katika dhambi. Watu hawatuelewi. Yaani mpaka unarudi kwenye magoti unaambia Mungu, lakini Mungu ni wewe kabisa. Mbona watu unawaambia lakini hawasikii? Mungu tena anakuambia nenda tena ukawaambie. Unarudi tena unasema jamani ye, jamani ye, dunia inataka kufa hii, unyakuo unataka karibia, Yesu anataka kuja kutoa kanisa, okokeni, okokeni jamani, tokeni katika dhambi. Ana comment pale tena anakuambia tuliza mibangi yako. Lazima mwanadamu ni mtu wa ajabu sana. Nitulize mibangi tena mimi tena nimekuwa na mibangi wakati nakwambia wewe uokoke. Ndio hivyo ndugu zangu wapendwa. Njia aliyoandaa Bwana kwa ajili ya wewe kuokolewa ni neno lake. Na ndio hili neno ambalo tunawahubiri. Tokeni katika neno potofu. Tokeni katika makanisa ya uongo. Mkubalieni Bwana kuwa Kristo na Mwokozi wenu. Muokoke, mumfuate, mumtii yeye. Bwana anataka kuja kutoa kanisa. Unyakuo unakaribia. Okokeni ndugu zangu, tokeni katika maisha ya dhambi, ingieni katika safina ambaye ni Yesu Kristo. Tuingie katika safina ambaye ni Yesu Kristo. Tuache maisha maovu, tuache maisha ya dhambi. Dunia inafika mwisho. Ndio hayo machache tu niliyokuwa nayo. Kwa wale ambao wamesikia, nasema asante sana. Bwana awabariki. Share hii video, washare ndugu zako, rafiki zako, ipeleke, labda tunaweza tukapate walio wengi zaidi. Basi hayo machache yabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen.